Mzee Mololo nisiongee Sheng sababu iko ndani, sahi iko ndani. Bwana asifiwe sana. Tumejaa ngori. Praise be to God. Kwa sababu injili lazima tufanye nini? Lazima watu wa Njiru wasikie nini? Oh, umejaa ngori. Praise be to God. I thank God for blessing us, me and my wife.
Nashukuru Mungu kwa Mungu kutubariki mimi na mke wangu.
God has kept us for so many years
Mungu ametuweka miaka hiyo yote katika ndoa.
in marriage. Praise be to God.
Amen.
And God has blessed us with four very handsome boys.
Na Mungu ametubariki na vijana wanne maridadi.
And I thank God for the people that are bringing in many girls.
Na ninashukuru Mungu kwa ajili ya wale wanaleta wasichana wengi.
Glory to God.
Utukufu kwa Mungu.
Kaigwa, we have a reason to be happy.
Kaigua tuna sababu ya kufurahia.
This is not our announcement, Johnian.
Si matangazo yetu Jonia.
But God bless you so much.
Mungu awabariki sana.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
If you know, you know.
Kama unajua, unajua.
Bwana asifiwe.
Amen.
Good. I love those that don't know.
Ninapenda wale wajui.
Kaeni hivyo mpaka Sunday.
Amen.
Praise be to God.
Bwana Yesu asifiwe.
From the portion of scripture we just read,
Kutoka sehemu ya maandiko tumesoma,
we see the story of Samson.
tunaona hadithi ya Samsoni.
You know, when we are mentioned about Samson,
Unajua tunapotaja Samson,
our problem is we see Delilah.
shida yetu tunaona Delila tu.
There is nothing good you see about Samson.
Hakuna kitu kizuri unaona juu ya Samsoni.
But today I want to install inside of you,
Lakini ndani yako nataka uone kitu tofauti.
there is something good left inside Samson.
Kuna kitu mzuri imebaki ndani ya Samsoni.
Yes, he fell, but he rose again.
Ndio alianguka, lakini alianguka tena.
Yes, he did some mistakes, but he rose again.
Ndio alifanya makosa, lakini alitokea tena.
Today I'm talking to brethren
Leo naongea juu ya wapendwa
who have messed up before, but because of God's mercies,
wale wamekosea hapo awali, lakini kwa ajili ya neema za Mungu, kwa ajili ya neema za Mungu tuko hapa.
because of God's mercies, we are still here. Lamentation chapter 3 and verses 23 says,
Maombolezo sura ya 3 mstari wa 23.
3:23, because of God's mercies, we are not consumed.
Kwa ajili ya neema za Mungu hatujaisha.
Because of his mercies, we are still standing today.
Kwa ajili ya huruma tunasimama hata leo.
Somebody has a reason to say amen.
Mtu ana sababu ya kusema amina.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
Now, Samson was sleeping.
Samson alikuwa analala.
If we were in a couples meeting, I will tell you the reason why he was sleeping.
Kama ningekuwa mkutano wa jamii ningeliwaambia kwa sababu gani amelala.
But because the church is full house,
Lakini kwa sababu nyumba imejaa,
let me just tell you he was sleeping.
wacha niwaambie alikuwa amelala.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
And when he was sleeping, somebody came.
Na alipokuwa amelala, mtu akaja,
He was called by Delilah so that he can shave his head.
aliitwa na Delila ili aweze kumnyoa nywele.
Praise be to God.
Amen.
And the Bible says that the braid of his hair
Na Biblia inasema ya kwamba ile nywele yake ikanyolewa.
was shaven off. Praise be to God.
Bwana asifiwe.
And the Bible says his strength
Na Biblia inasema nguvu zake
left him.
ikamuondokea.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
Because I am in a hurry,
Kwa sababu niko na haraka,
I might forget to tell you the topic.
naweza kusahau kuambia kichwa cha ujumbe.
Because now I have not trained in the art of preaching. Praise be to God.
Amen.
Now, my topic today is this:
Kichwa cha ujumbe wangu ni hii.
the God of one more time.
Mungu wa wakati mwingine.
Not a God of second chance.
Si Mungu wa
One more time.
wakati mwingine mmoja.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
Because if God gave us two chances,
Kwa sababu kama Mungu angetupatia nafasi mbili,
many of us could have exhausted them.
wengine wetu Kuwa tumemalizia.
But because he is of more and more and more chances,
Na kwa sababu yeye ni wa muda mwingine na mwingine na mwingine,
he is ready to forgive you today.
ako tayari kusamehe leo, akusamehe kesho,
He will forgive you tomorrow. And he will keep forgiving us because he is rich in mercy.
na bado ataendelea kutusamehe kwa sababu yeye ni mwingi wa rehema.
Now his strength left him.
Sasa nguvu zake zikamwishia.
Praise be to God.
Amen.
You know, every time you sin,
Unaiona kila wakati unapotenda dhambi,
every time you leave God,
kila wakati unapomwacha Mungu,
there is something that comes out of you.
kuna kitu kinatokana ndani yako.
Praise be to God.
Amen.
So you don't need to hide.
Kwa hivyo hauna haja kuficha, tutaona kuna kitu kimetoka, kuna kitu kimeondoka.
We will see. There is something that is out. There is something that is off. Praise be to God.
Amen.
And the Bible says, when he slept,
Na Biblia inasema wakati alilala,
that is when his hair was taken.
hiyo ndio wakati nywele yake.
Matthew chapter 13 and verse 25 says,
Mathayo 13 mstari wa 5 anasema wakati wanaume walilala, adui akaja.
when men slept, the enemy came. You cannot afford to sleep.
Huwezi kulala.
If you know a thief is coming, you will be waiting on him on the door with a rungu.
Ukijua mwizi anakuja, utakuwa unangojea mlangoni na rungu.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
Church, you cannot sleep.
Kanisa hatuwezi lala,
The enemy is moving around, looking for someone to devour.
adui anatembea akitafuta mtu aharibu,
And I pray he will not find you.
na ninaomba asikupate.
I pray he will not find our children.
Ni ombi langu atapata watoto wetu.
I pray we are protected in the name of Jesus.
Ninaomba tumelindwa na damu ya Yesu Kristo.
And now something came out of Samson.
Najua kitu kilitoka kwa Samson.
And the Bible says the joy of the Lord
Biblia inasema furaha ya Mungu ni nguvu zangu,
is my strength. And in the presence of praise,
na katika uwepo wa sifa kuna furaha ya Mungu.
there is the joy of the Lord. So when the joy of the Lord is gone,
Kwa hivyo furaha ya Mungu ikiondoka, kila kitu kimeenda.
the strength is gone. And Samson was left naked.
Na Samsoni akawachwa bila.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
And now Delilah,
Na sasa Delila akiwa Delila
being Delilah, like the wife of Job.
kama mke wa Ayubu.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
I think they were in the same WhatsApp group.
Nafikiri walikuwa kwa kikundi kimoja.
Delilah wakes, tells Samson, wake up.
Delila anaambia Samson, amuka, Wafilisti wako hapa.
The Philistines are here. Samson says,
Samsoni anasema
I will go out as before,
nitatoka kama kawaida, kama wakati ule mwingine,
at other times. Shake myself free.
nijiweze kujiweka huru.
Praise be to God. You know, Samson had a record
Bwana asifiwe. Unajua Samsoni alikuwa na record.
of killing 1,000 men alone.
Alikuwa anaua watu 1,000 peke yake.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
You know, we have a record
Unajua tuna record
of winning our battles.
kushinda vita vyetu.
Praise be to God.
Amen.
There is a record inside of you,
Kuna hadithi ama kuna record ndani yako,
something that could have taken you out.
kitu ambaye kingekutoa nje, uliweza kufaulu na ukauchukua kama kawaida.
You survived. And you took it for granted. Now, Samson sins
Sasa Samsoni anafanya dhambi na anafikiria
and he thinks things can remain the same.
mambo inaweza kukaa sawa.
Tusizoee Mungu wapendwa.
Ndio.
Praise be to God.
Amen.
Let us not be familiar with this God.
Tusizoee Mungu.
If he won the battle for us yesterday,
Kama alitushindania jana,
we need to keep remaining faithful today.
tunastahili kukaa salama hata leo.
We keep remaining faithful even tomorrow.
Tunastahili kukaa salama hata
Because the battles will keep coming.
kwa sababu vita zinaendelea,
The battles will continue coming.
vita zitaendelea kuja.
But as long as we sit with the throne,
Lakini tunapoketi katika
as long as we sit with Jesus,
na wakati wote tutakaa na Yesu,
no matter what affliction comes, because the Bible says many are the affliction of the righteous,
hakujalishi shida ni gani. Biblia inasema mateso ya mwenye haki, lakini Bwana, lakini Bwana, nasema Bwana
but the Lord, but the Lord, I say the Lord delivers them from all.
anakutukomboa kutoka yote.
So Samson thought
Kwa hivyo Samsoni
good news, some bad news for you.
Niko na habari mbaya kwako.
If you fall into sin, you belong to the devil.
Ukianguka kwa dhambi, wewe ni wa shetani, umepoteza ulinzi wako.
You have lost your cover. But those Christians are not here today.
Hao Wakristo hawako hapa leo.
The Christians we are having today,
Wakristo tuliye naye leo
they will trust God when it is impossible.
wataamini Mungu hata wakati imewezekana.
They will stand for the truth when everybody else is on the other side.
Watasimamia ukweli hata wengine wakiwa upande.
The Christians of today will walk in righteousness,
Wakati Wakristo wa leo watatembea kwa
so that when you call on this God, when you cry to him, the Bible says the fervent prayer of a righteous man
ili tukimuita huyu Mungu, unapomlilia, inasema maombi ya mwenye haki itatenda mengi.
availeth much. So God will hear your prayer.
Mungu anasikia maombi yako.
Now Samson thinks he can do what he used to do.
Samson akafikiria anaweza kufanya kila alikuwa amezoea kufanya.
If you can continue doing what you're used to doing,
Kama utaendelea kufanya kila umezoea,
you also need to be used to doing what you're used to be doing.
unastahili kuzoea kufanya kila ulikuwa unazoea.
I know that English is difficult.
Najua hii ni ngumu.
Lazima uzoee kukaa kwa nyumba ya Mungu.
Ndio.
Lazima uzoee. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kukaa hapa, haijalishi umekaa namna gani.
Ndio. Yes.
Praise be to God.
Amen.
Wacha nirudi kwa kizungu. Nimejaa ngori. Praise be to God.
Amen.
You know, we must remain in the house of God, church.
Lazima tukae katika nyumba ya Mungu.
No matter how pushed we can be pushed,
Haijalishi tumesukumwa namna gani, nitakaa hapa, hatuondoki,
we will sit here. We are not leaving. Because in his presence, there is fullness of joy, and the joy of the Lord
kwa sababu mbele ya uwepo kuna ukua, kuna furaha ya Bwana, nguvu zangu.
is my strength. Praise be to God.
Bwana asifiwe.
So the two are related.
Kwa hivyo zote zinahusiana.
So strength left him.
Hey, nguvu zikamwacha.
The sad part about it is this.
Hii habari mbaya yake ni hii.
Samson did not know
Samsoni hakujua
that strength
nguvu zimemwacha.
had left him. Praise be to God.
Bwana asifiwe.
You can be walking like a zombie.
Unaweza kutembea kama ndio hiyo.
Iyo.
Hiyo.
Praise be to God.
Amen.
And you fail to realize
Na unakosa kuelewa
the strength of God has departed.
nguvu za Mungu zimekuacha.
Praise be to God.
Amen.
He did not know.
Hakujua.
He did not know.
Hakujua.
Because the strength is not in the muscles.
Kwa sababu nguvu haziko kwa misuli.
Church, our strength is not in our muscles.
Kanisa, nguvu zetu haziko kwa misuli yetu.
Our strength is not in our stamina.
Nguvu zetu haziko kwa nguvu zetu.
Our strength is in God.
Nguvu zetu ziko kwa Mungu.
We might not look like we have strength.
Tunaweza kuonekana ni kama hatuna nguvu.
We might look like we are very weak.
Tunaweza kuonekana wadhaifu.
But you try us.
Lakini tujaribu.
You try us.
Tujaribu.
And you see our God.
Na uone Mungu wetu.
When jaribu tu and see our God.
Jaribu na uone Mungu wetu.
Praise be to God. You know, Samson, the only person we are given the description
Bwana asifiwe. Unajua Samsoni, ule mtu ambaye tunapewa maelezo yake, ni Goliathi.
is Goliath. Praise be to God.
Amen.
Goliath, we were told he was big.
Goliathi tunaambiwa alikuwa mrefu, alikuwa mnene, lakini Samsoni, Bwana asifiwe.
He was wide. But Samson, praise be to God, I don't want to say like he was like me.
Sitaki kusema alikuwa kama mimi,
But Samson is not described so well.
lakini Samsoni haelezwi vizuri
Because the strength was not in the body.
kwa sababu nguvu hazikuwa kwa mwili.
The strength was inside.
Nguvu zilikuwa ndani, na hakujua wakati Mungu aliondoka.
And he did not know when God left. So this person was taken.
Kwa hivyo huyu mtu alichukuliwa,
His eyes were removed.
macho yake ikatobolewa.
Praise be to God.
Amen.
And they bound his hands.
Na wakafunga mikono yake.
Praise be to God. And they took him in.
Bwana asifiwe. Na wakamuingiza ndani.
Praise be to God.
Amen.
But the Bible tells me in verses 22, however, being taken in, his eyes removed, his hair began to grow again.
Lakini Biblia inaniambia katika mstari wa 20, hata hivyo akiwa ameingizwa ndani, macho yake yakiwa yametobolewa, nywele yake ikaanza kumea tena.
After he To shave,
Delila alikuwa na nguvu za kumnyoa, lakini mtu mwingine, nasema mtu mwingine anahusika
but somebody else, I say somebody else, is responsible to make sure the hair grows again.
kuhakikisha nywele imemea.
They can take what they want to take from you.
Wanaweza kuchukua kila
They can say what they want to say about you.
wanaweza kusema chochote
But I say there is somebody else.
lakini nasema kuna mtu mwingine,
I say there is somebody else who is responsible for your comeback, for your restoration.
sema kuna mtu mwingine ambaye anahusika kwa ajili ya kuja, kwa ajili ya kurejeshwa kwa
The person whose hair was shaved,
mtu yule aliyenyolewa nywele,
now the hair began to grow again.
nywele ikaanza kumea tena.
And this is the sad part.
Na hii ndio habari mbaya.
The enemies did not realize.
Adui hakutambua,
The enemies did not realize.
adui hakutambua.
May God close our enemies' eyes so that when we enter into prayer,
Mungu afunge macho ya adui ili tukiingia kwa maombi,
when we enter into fasting, when we enter into reading the word of God, we begin to grow.
tukiingia kwa kufunga, kienda kusoma neno, tunaanza kukua, tunaanza kuwa na
We begin to have our muscles. We begin to have the strength of God.
tunaanza kuwa na
So that when the enemy comes, he does not find an empty person.
ili adui anapokuja hakuti mtu hana chochote.
The enemy comes and finds a Christian
Adui akija kuta Mkristo,
that tells him, leave.
wakati mwingine,
Praise be to God.
amen,
The enemy will find a Christian
Mungu adui atakuta Mkristo
that will not have so much drama.
ambaye hana mambo mengi.
No.
Hapana.
A Christian who will tell the enemy, leave.
Mkristo ataambia adui ondoka.
You are not supposed to live in my child.
Haustahili kukaa kwa mtoto wangu,
You are not supposed to live in my house.
haustahili kuwa kwa nyumba yangu.
And that Christian is a Christian who grows in the secret.
Na huyo Mkristo ni Mkristo anayekaa katika siri,
The one that grows in the secret.
anayekuwa katika siri.
We don't need to see that you're praying,
Hatustahili kuona unaomba, lakini tutajua.
but we will know. You cannot ignore a praying Christian.
Huwezi kumuondokea Mkristo ambaye anaomba.
You cannot ignore.
Hauwezi ku aha.
Kulenga.
Amen.
Wewe usinifanye niongee sheng.
Wanajua
You cannot ignore.
huwezi kulenga,
You cannot ignore a praying Christian.
hawezi kulenga Mkristo wa maombi.
A praying Christian is a dangerous Christian.
Mkristo wa maombi ni hatari sana.
A praying family is a dangerous family.
Jamii inayoomba ni hatari sana.
And a praying church is a dangerous church.
Na kanisa linalo ni kanisa hatari sana.
I say a praying church cannot be compared with a not praying church.
Nasema kanisa linalo haiwezi kulinganishwa na lile alio.
If you look behind here, no, this is not our money.
Ukiangalia nyuma hapa, hii si pesa yetu, hii ni maombi yetu.
This is our prayer. I say this is not our money.
Nasema hii si maombi, hii ni maombi yetu.
This is our prayer. A praying church.
Kanisa linalo
God availeth everything.
Mungu anajidhihirisha,
God brings everything.
Mungu analeta kila kitu.
A blessing was going this side.
Baraka zilikuwa zinaelekea huko, inakupata hapa.
It finds you there. Praise be to God. Something that was supposed to be stolen,
Bwana asifiwe. Kitu ambacho kinastahili kuibiwa, Mungu akaihifadhi kwa ajili yako.
God preserves for you. And they wonder, how powerful can you be?
Na je, huyu ana nguvu namna gani?
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
We need to stop walking like weak Christians.
Tunastahili kukoma kutembea kama Wakristo wadhaifu.
A praying Christian is not a weak Christian.
Kanisa, I mean, Mkristo anayeomba ni hatari.
Wajua Wakamba, oh sorry.
Ndio, sema tu. Sema tu. Sema tu.
Nikivutwa kazi mam unitetee. Wajua Wakamba wanakuulizanga utanilipa ama niende ushago. Praise be to God. We mwambie enda ushago utanikuta hapa. Praise be to God.
Amen.
I don't know Kamote.
Ndio hiyo. Ndio hiyo. Anaenda anakuja.
Huyu Mkamba amekataa kuinterpret. Praise be to God.
Amen.
Now,
Sasa
I want to begin to finish.
nataka kuanza kumaliza.
I have 10 minutes remaining.
Niko na dakika 10 zimebaki.
And a good preacher finishes how many times?
Mhubiri mzuri anamalizanga mara ngapi?
Sana.
Hivyo ndivyo unapotezanga kila mtu. Ha. Praise be to God.
Amen.
Now, the Philistines gathered together
Sasa Wafilisti walikusanyika pamoja watoe dhabihu kwa Mungu wao.
to offer a sacrifice to their God. I want you to stay with me.
Nataka ukae na mimi.
They gathered to offer a sacrifice to their God.
Waliunganika watoe dhabihu kwa Mungu wao.
The God with a small g.
Miungu Mungu au wako na G ndogo.
Praise be to God.
Amen.
Can I repeat?
Naweza rudia?
Because I am not leaving anybody behind today.
Kwa sababu siachi yoyote nyuma leo.
The Philistine gathered
Wafilisti waliunganika watoe dhabihu kwa Mungu wao.
to sacrifice to their God called Dagon.
Mungu anaitwa Dagon.
Dagon. Praise be to God.
Amen.
Now, they were 3,000.
Sasa walikuwa 3,000.
3,000.
3,000.
I don't know, our cathedral is 2,000, 1,500.
1500.
They were 3,000 in their temple.
Walikuwa 3,000 kwa sinagogi yao, huko kwa kanisa lao.
In their temple. And when Samson was brought,
Wakati Samsoni aliletwa, hao watu
the same people that put Samson in prison
ambao walikuwa wamemweka gerezani
are the same people God used
na wale Mungu
to bring Samson out of prison.
wamtoe Samsoni gerezani,
Because they said, go and bring him, get him out of prison.
kwa sababu anasema endeni mumtoe korokoroni.
May God use our enemies to our advantage.
Mungu atumie maadui zetu.
I say, may God use our enemies to our advantage.
Mungu atumie adui zetu kwa faida yetu.
And when they brought him, they suggested this:
Na walipomleta wakasema hivi,
bring him to a pillar.
muweke kwa nguzo.
Praise be to God.
Amen.
And Samson requested to the person who was leading him.
Na Samsoni akaomba kwa yule aliyekuwa anamuongoza.
Remember, Samson was blind.
Kumbuka Samsoni alikuwa kipofu, alikuwa anaongozwa.
So he was being led. Stay with me.
Kaa na mimi, naelekea mahali.
I am going somewhere. Now, this person that was leading Samson,
Huyu mtu ambaye alikuwa anamuongoza Samsoni, Samsoni akamuuliza,
Samson asked him, I want you to show me the main pillars
nataka unionyeshe ile nguzo kubwa
that are holding this building.
ambayo inashikilia jengo hili.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
Kipofu ambaye ako na kiburi. Praise be to God.
Amen.
He does not want a pillar.
Hataki tu nguzo tu,
He wants a main pillar.
anataka ile ya katikati,
Because he might be blind.
kwa sababu anaweza kuwa kipofu, lakini ndani yake
But inside of him, he knows what he is carrying.
anajua ni kitu gani.
You might not see the whole staircase.
Unaweza kutoona,
You might not see the whole way.
unaweza kutokuona,
But when you know what you carry,
lakini ukijua kile unabeba, hata kama uko hauna kitu,
even if you're broke, you will ask to be served like a VIP.
utauliza kusaviwa kama mtu wa heshima.
Praise be to God.
Amen.
Si tulikuwa na open air pale? Hiyo open air inakaa ya kanisa ndogo. Na mnasemanga hamna pesa. Hata mimi nawashuku. Praise be to God.
Amen.
Praise be to God.
Amen.
Now they took Samson to the main pillar.
Wakamchukua Samson kwa ile nguzo la katikati, kwa ile nguzo ya katikati.
To the main pillar. These people were sacrificing
Hao watu walikuwa wanatoa dhabihu kwa Mungu wao.
to their gods. Stay with me.
Kaa na mimi.
Now, the Bible says in verse 28,
Sasa Biblia inasema katika mstari wa 20, Samsoni
Samson called to the Lord saying,
akamuita Bwana akisema,
O Lord God,
Oh Bwana Mungu, kumbuka Wafilisti,
remember the Philistines, their God is with a small g.
Mungu wao ni ule mdogo.
Samson is calling a God,
Samsoni anaita Mungu,
the Lord God of Israel,
Mungu wa Israeli, kinyume cha Dagoni wao.
against Dagon, the God of the Israelites.
Mungu wa Israeli.
Let me tell you something, church.
Wacha niwaambie kitu.
You need to take this battle on another level.
Unahitaji kuchukua vita hii kwa kiwango kingine.
If it was up to Samson
Kama ingekuwa ni Samsoni
with 3,000 men and women, 3,000 men and women,
hao watu watatu na wanaume 3,000 na
Could have been defeated.
Angeshindwa,
But because they were in the temple
lakini kwa sababu walikuwa kwa hekalu
of their god Dagon,
kwa Mungu wao Dagoni, Ule Samsoni akadhulumu.
Samson invoked. Samson invoked the name of God.
Samsoni akaliitia jina la Mungu
And the whole battle took a new shift.
na vita ikachukua mkondo mwingine.
Every time you invoke the name of God,
Kila wakati unapoliitia jina la Mungu,
every time you call on your God,
kila wakati unapomwita Mungu,
the battle cannot remain the same.
hiyo vita haiwezi,
Because the battle is not yours.
kwa sababu vita si
I say the battle is not yours.
sema vita si
The battle belongs to God.
vita ni ya Mungu.
So Samson gave it to God.
Kwa hivyo Samsoni akampatia Mungu,
And God used a blind man.
na Mungu akatumia kipofu, kipofu akiwa hana nguvu
A blind man with no strength to bring down 3,000.
kuleta watu 3,000.
Because it is not about your physical strength.
Unajua sio juu ya nguvu zako,
It is about the God that you carry.
ni juu ya Mungu unayembeba.
Even though he was blind, he did not wait for strength.
Hata ingawaje alikuwa hakungojea nguvu, akajiweka mahali.
He positioned himself. I say he positioned himself.
Nasema akajiweka mahali,
He positioned him place where God will get to him.
akajiweka mahali, mahali Mungu atamjia.
The scripture does not mention about his faith,
Biblia haiongei juu ya imani yake,
but I see a Samson with faith
lakini naona Samsoni aliye na imani,
who believes he can pull a whole pillar
yule ambaye aliamini anaweza kusukuma hiyo nguzo
while he is blind.
wakati yeye ni kipofu.
Church of God, you're not blind.
Shukuru Mungu wewe si kipofu.
Church of God, you're not blind.
Kanisa la Mungu si hatuko.
And if you feel blind today,
Ukijisikia kipofu leo,
remember we are walking by faith.
kumbuka unatembea kwa imani.
I say we are walking by faith.
Tunasema tunatembea kwa imani.
We are walking by faith.
Tunatembea kwa imani.
This journey we will walk by faith.
Hii safari tunatembea kwa imani.
This battle we will win by faith.
Hii vita tunaenda nayo kwa imani.
God used a blind man to accomplish his purpose.
Mungu akatumia kipofu aweze kutimiza makusudi.
The purpose of Samson was this.
Makusudi ya Samsoni ilikuwa hii.
In Judges chapter 13 and verses 5,
Katika Waamuzi 13
he was to begin
alikuwa aanze
to deliver the Israelites
kuanza kuokoa Waisraeli kutoka kwa Wafilisti.
from the Philistines. He was to begin.
Alikuwa aanze.
Let me tell you something.
Amen.
The purpose of God must prevail.
Makusudi ya Mungu lazima itendeke.
It does not matter about your strength.
Haijalishi nguvu zako.
I know we are pledging with a lot of pain in our heart.
Ninajua tunaahidi tukiwa na uchungu mwingi moyoni.
I know we are saying some figures and we wonder how we are going to get there.
Najua tunasema pesa fulani tunashindwa, hii pesa itatoka.
I don't know how we are going to get there.
Sijui tutafikaje, lakini najua kuna Mungu.
But I know there is a God. I know there is a God.
Najua kuna Mungu.
I know there is a God who is working for your good.
Najua kuna Mungu anayetenda kazi kwa ajili Biblia inasema
Because the Bible says, and the people that know their God,
na watu wanaomjua Mungu wao,
the people of Njiru know their God.
watu wa Njiru wanaomjua Mungu wao,
The people of PEFA Njiru know their God.
watu wa Njiru wa pepo
The Bible says they shall be great.
Biblia inasema watakuwa wakubwa, watakuwa wakubwa
They shall be great. And they shall do exploits.
na watafanya malipuko.
We are going to do exploits in the name of Jesus.
Tutafanya malipuko katika jina la Yesu.
Exploits in our families.
Malipuko kwa jamii zetu, malipuko kwa biashara, malipuko kanisani,
Exploits in our businesses. Exploits in our church. And the name of God will be glorified.
na jina la Bwana Mungu litatukuzwa.
I said the name of God will be glorified.
Sema jina la Mungu litatukuzwa, kwa sababu Mungu wa Samsoni
It was the God of Samson versus the God of the Philistines.
na Mungu wa Wafilisti,
And the Bible says he has no rival.
na Biblia inasema kwamba hana upinzani, hana hatoshani.
He has no equal. He does not live here in Obama.
Hakaangi hapa Obama,
He does not live here in Njiru.
haishi hapa Njiru,
Nor does he live in Runda.
na hata hakai Runda.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
He does not live in Beverly Hills.
Hakai kule sehemu zingine.
I know you will not know there. But me, I know.
Lakini tunajua.
Praise be to God.
Amen.
Beverly Hills ni Runda ya America.
Oh, okay.
Yes, I know. Thank you.
All right.
Praise be to God.
All right.
God does not live even there.
Hata Mungu hayuko huko.
Praise be to God.
Amen.
He says the heaven is his.
Anasema mbingu ni zake,
The earth is his.
dunia ni yake,
And everything inside is his.
na kilicho ndani yake.
So why are you worried?
Kwa hiyo, kwa nini unasumbuka?
Why are you worried?
Kwa nini unasumbuka?
There is a God of one more time.
Kuna Mungu wa wakati mmoja mwingine.
There is a chance that is coming to you.
Kuna nafasi na anakuja kwako
Just one more.
mara ingine tena, si nafasi ya pili.
Not a second chance. Because I tell you, if it is about chances,
Kwa sababu nawaambia kama ingekuwa ni juu ya nafasi,
most of us, we have exhausted
wengine wetu tumeshamaliza hizo nafasi.
all the chances.
Nafasi zote.
Praise be to God.
Amen.
But he is a God of one more time.
Lakini ni Mungu wa wakati mwingine.
And Samson is asking God, just give me strength.
Na Samsoni anauliza Bwana, nipe nguvu
Just one.
kwa wakati mwingine mmoja.
May you receive the strength one more time.
Tupokee hiyo nguvu mara ingine.
May you receive the strength to continue one.
Pata nguvu za kuendelea wakati mwingine.
You cannot give up on yourself.
Hauwezi kukata tamaa.
Allow us to give up on you. Allow us to give up on you.
Turuhusu tushindwe na wewe.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
But don't give up on yourself.
Lakini usiruhusu ushindwe.
Don't give up on yourself.
Usikate tamaa.
I say don't give up on yourself.
Nasema usikate tamaa.
Because you are not alone.
Kwa sababu hauko peke yako.
You are not alone.
Hauko peke yako.
You know, we don't see Samson praying.
Unajua tuoni Samsoni akiomba.
But even in his blindness,
Lakini katika upofu wake alifungua mdomo na akamwambia Bwana, nikumbuke
he opened his mouth and tells the Lord, remember me. Just one more.
mara ingine moja.
Praise be to God.
Amen.
Now, God remembered Samson
Mungu akamkumbuka Samsoni
and he killed 3,000
na akaua 3,000
while he was blind.
alipokuwa kipofu.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
3,000
3,000
while he was blind.
akiwa kipofu.
In verse 29 it says, no, in verse 30 it says, so the dead that he killed, the dead that he killed were more, praise be to God, than he had killed in his life.
Mstari wa 29 inasema Amen. Kuliko vile aliua katika maisha yake.
He did more when he was blind
Alifanya mengi alipokuwa kipofu
than he was with his eyes.
kuliko wakati alikuwa na macho.
Praise be to God. It is not about your physical.
Bwana asifiwe sana. Sio juu ya hali yako ya mwili, sio juu ya akaunti yako iko na.
It is not about your bank account. No, I say it is not about your bank account.
Nasema sio juu ya pesa yako, sio juu ya biashara yako,
It is not about your business. It is not about where you come from.
si mahali umetoka, ni juu ya Mungu.
It is about God. He can do more with you.
Anaweza kufanya mengi na wewe,
He can do much more with you
anaweza kufanya mengi na wewe kuliko vile amefanya mbeleni.
than he has ever done before. Now, as I finish, hiyo ni ya ngapi?
Ninapomaliza
Hiyo ni ya ngapi? Ya ngapi?
ya pili.
Kuna wale wako kwa nne. Chea, utaniambia umetoa wapi nne? Praise be to God.
Amen.
Now in verse 31 the Bible says,
Mstari wa 31 Biblia inasema
and his brother and all his sisters,
ndugu zake
and his brother and his father's household
ndugu zake na nyumba ya baba yake
came down and took him
walimkuja na wakamchukua,
and brought him up and buried him between Zorah and Eshtaol
wakaja wakamchukua, wakaenda wakamzika kule Zora na Eshtaoli,
in the tomb of his father Manoah.
makaburini ya baba yao Manoa.
He had judged Israel for 20 years.
Alikuwa Ameongoza Israeli kwa miaka 20.
Let me give you the relevance of that scripture.
Wacha niwapatie maana ya hiyo maneno.
This is the exact place where he was born.
Hapa ndipo mahali alikuwa amezaliwa.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
This is where he was born.
Hapa ndipo mahali alikuwa amezaliwa.
And in the African culture,
Na kulingana na desturi za Kiafrika,
everybody wants to be buried where they were born
kila mtu anataka kuzikwa kwao,
because it is a sign of honor.
kwa sababu ni ishara ya heshima.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
Samson was honored
Samson akaheshimika
while he was blind and dead.
alipokuwa kipofu na amekufa.
Praise be to God.
Amen.
He was given the honors of being buried back home
Alipewa heshima ya kuwa kule kuzikwa kule nyumbani
while he was blind,
alipokuwa kipofu,
and he killed more when he was blind.
na akaua zaidi alipokuwa kipofu.
Praise be to God, church.
Bwana asifiwe.
I know today you feel blind.
Najua leo unaweza kujisikia kipofu.
I know today you feel like you want to give up.
Najua leo unaweza unasema,
Even when you see the bishop stand here and announce
ukiona bishop akisema hapa na kutangaza, je, utatoa ngapi?
how much he will pledge. You know, there are testimonies we cannot give.
Unajua kuna ushuhuda hatutoangi.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
There are stories we cannot tell.
Kuna hadithi hatuwezi toa.
How did we get here in the first place?
Je, tulifikaje hapa? Kwanza
But I say there is a God.
ninasema kuna Mungu.
I say there is a God.
Nasema kuna Mungu.
The God who gave Samson one more chance
Mungu aliyempatia Samsoni nyakati nyingine atakupatia wakati mwingine.
is giving you another chance today. It is not over for you.
Haijaisha kwako.
I say it is not over for you.
Nasema hajamaliza na wewe.
It is not over for you. You will rise again.
Hajamaliza na wewe.
I say you will rise again.
Utainuka tena. Nasema utainuka tena.
Because the righteous fall 7 times.
Kwa sababu mwenye haki huanguka mara saba.
And every time he falls,
Na kila wakati anapoanguka anainuka tena.
he rises again. Praise be to God.
Bwana asifiwe.
Who falls?
Nani anaanguka?
The righteous.
Mwenye haki.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
Why does the people who perish fall?
Kwa nini wanaopotea wanaanguka?
Mbona hawaanguki?
Mbona hawaanguki?
Those that are perishing, why do they not fall?
Wale ambao wanapotea kwa nini hawaanguki?
Can I help you to understand?
Ni kusaidia kuelewa
The reason as to why the righteous falls
sababu ya mwenye haki kuanguka
is because he will still get up.
ni kwa sababu ataamuka tu.
The sinner has already fallen.
Mwenye dhambi ameanguka tu.
Where does he fall again?
Ataanguka tena wapi?
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
So you will fall the first time and you will stand again.
Utaanguka mara ya kwanza na utaamuka.
You will fall the second time and you will stand again.
Utaanguka mara nyingine na utasimama tena.
And they will begin to call you a person who always stands up again.
Na tutakuita mwenye kusimama tena.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
May God give us a new name.
Mungu atupatie jina mpya.
May God give us a new name.
Mungu atupatie jina lingine.
We might be down today, but tomorrow we will be up.
Tunaweza kuwa chini leo, lakini kesho tunaweza kuwa chini sana, lakini kesho
We might be down now, but tomorrow we will be up again. Because there is the strength to continue.
kuna nguvu za kuendelea.
One more time.
Wakati mmoja mwingine.
God bless you.
Mungu atubariki.